Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulihi alkarim wa ala alihi wa sahbihi alkiram. Ayuha almushahidun, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tupo bado katika silsila ya visa katika Al-Qur'anul Karim, na leo tunaangalia kisa cha Dhannun. Dhannun ni Yunus alayhi salam, mtume ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa title hii ya Dhannun kwa sababu ya tukio lilomtukia, nalo ni kumezwa na samaki aina ya tewa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumat an la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Asema na Dhannun Yunus alipoondoka kwa hasira akaacha kuwalingania watu wake, kwa sababu aliwalingania kwa muda mrefu, lakini watu hawa wakaendeleza ukaidi na inadi. Yunus alayhi salam, kwa mujibu wa kisa hiki, akapatwa na hasira akaondoka, yani akawahama hawa watu. Fadhanna an lan naqdira alayhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fadhanna, na hapa imefasiriwa dhanna, yani kwa maana akadhania, an lan naqdira alayhi, kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatomdhikisha kwa sababu ya hatua ile, bali akaona kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado ataendelea kutomuhisabu juu ya jambo kama lile. Fadhanna annahu lan naqdir alayhi. Baada ya hapa akaenda Yunus katika kutoroka kwake, ingia katika bahari, kapanda mashua. Mashua yakawa kuna abiria wengine, mawimbi yakawa makubwa sana. Nahodha akaamuru kwamba ili kuokoka lazima tupige kura, tuone yule ambaye kura itamwangukia kwamba yeye ndiye atoswe baharini kwa labda kwa jambo alilofanya. Kwa bahati mbaya kura ikapigwa nikamwangukia Yunus alayhi salam, ikabidi atoswe baharini. Akakabiliwa na kiza cha kwanza cha maji ya bahari, lakini vile vile kuna usiku ukamwandama, ikawa yupo katika giza la pili, na kuna giza la tatu ambalo lina utisho zaidi, yuko tumboni mwa samaki. Kwa hivyo akawa katika hali ambayo chambilecho Waingereza yuko katika desperate, ametupwa baharini, kuna giza, amemezwa na chewa, yuko ndani ya tumbo, lakini kuna giza la usiku vile vile ambalo nalo lina athari yake. Wakati huu mgumu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fanada, akalingania, akamuita Mola wake, akaomba Mola wake, fi dhulumati, katika visa, katika hivi, alla ilaha illa ant, kwamba hakuna mola mwingine isipokuwa wewe, subhanaka, umetakasika Mwenyezi Mungu, inni kuntu minadh-dhalimin, hakika mimi nimedhulumu na ni katika watu waliodhulumu nafsi zao, kwa sababu nimetoka pasi na kusubiri idhini yako ewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kisa hiki cha Dhannun ni kisa ambacho kina mafunzo kadha wa kadha. Miongoni mwa mafunzo makubwa katika kisa kama hiki cha Dhannun ni kuona jinsi Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomlaumu mja wake Yunus alayhi salam, alivyojikatisha tamaa juu kwa watu. Analingania ulinganizi wa Uislamu, watu hawasikii, akakata tamaa kwamba watu hawa hawasikii tena, kwa hivyo wacha ni watoroke. Kwa hiyo funzo la kwanza tunapata kwamba Mwenyezi Mungu hataki maduati Wajikatishe tamaa ama kuwakatisha watu tamaa, bali wao waendelee na ulinganizi wao licha ya upinzani watakaopata, licha ya inadi na ukaidi watakaopata, lakini hilo pekee lisiwapelekee wao kuacha majukumu yao kwa kuwa watu hawasikii. Katika hali ngumu yoyote ile, dhurufu yoyote ile, kwa mwanaharakati yeye anatakiwa tu awe na connection na Allah subhanahu wa ta'ala, awe connection na maamrisho yake, na asipituke katika manhaji yake ya kuleta mabadiliko ila kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo tulipata katika funzo hili ama katika kisa hiki cha Dhannun ni kuwa huwezi ukamkimbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhannun amekalifishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kubeba dawa. Dhannun akaona watu hawataki dawa, akakimbia na kudhani kwamba labda Mwenyezi Mungu hatomdhikisha, hatompatiliza. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaweza kukimbia majukumu yake, lakini huwezi kukimbia adhabu yake, huwezi kukimbia kadari yake, huwezi kukimbia qadha yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kwamba huyu ni nabii wake, akaingia Yunus alayhi salam baharini, akatoswa baharini. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hakimbiliki. Fanya utakavyofanya, kuwa na mali utakapokuwa na mali, lakini huwezi kumkimbia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama Mwenyezi Mungu alivyosema, innahum yakiduna kaida wa akidu kaida, akiwazungumzia makafiri kwamba hakika wao hufanya vitimbi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ni bora wa vitimbi. Hapa tunazungumzia mja wake mwema Yunus alayhi salam. Fadhanna annahu lan naqdira alayhi, akadhania kwamba Mwenyezi Mungu hatomtia shida katika hali kama hii, yani akadhania kwamba hali yake itakuwa vile vile, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akamjaribu na akamtia katika mtihani, na kwamba funzo kubwa kama nilivyosema, hatuwezi kukwepa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hali yoyote ile. Funzo la tatu ambalo tunalipata katika kisa hiki ni nguvu ya tauba ya dhati, taubatan nasuha, taubatun khalisa. Yunus alayhi salam hakukaidi amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakutaka kuacha kukiri makosa yake, alikiri kosa lake. Na hili ndilo jambo zito sana tunalipata ndugu zangu. Wengi katika yetu sisi, mtu akiwa na cheo basi ni vigumu sana kukiri makosa yake. Nabillahi Yunus alayhi salam anatufundisha maana ya tauba, nayo ni kukiri kosa lako kwa udhati, kisha rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Toba hii akaiabir kwa dua maarufu akiwa tumboni mwa samaki. Angalia, Yunus alayhi salam yuko tumboni mwa samaki, lakini bado connection yake ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iko live. Akasema, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Dua inayoonyesha toba ya kweli yenye unyenyekevu, nayo ni dua iliyomleta karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufungua milango ya rahma. Bila shaka kwa dua hii la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin ni dua nzito sana. Ewe Muislamu uliye na kero ziwe za kimaisha, ewe Muislamu unaona kwamba ulinganizi wako hauathiri watu, jiregelee wewe kwanza. Ulinganizi hauna makosa, makosa labda itakuwa ni kwako wewe. Kwa hivyo wewe ujikurubishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa adhiya mbalimbali kama hizi kwa unyenyekevu, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Kwa hivyo hapa tunapata toba ya kikweli, ambapo pia toba hii imekusanya ujasiri. Mtu kukiri makosa ni ujasiri wala sio udhaifu. Nabii Yunus alayhi salam kama tulivyosema alikiri wazi kuwa amejidhulumu, na hili ni fundisho kubwa kuwajibika kwamba makosa yetu badala ya kujitetea.
Hakujitetea hapa. Kama leo wanasiasa wanaibia mamilioni ya fedha umma, kisha wao mbele ya screen za television waweza wakajitetea na kusema kwamba haya mwanionea kadha wa kadha. Wallahi, Nabiullahi Yunus alayhi salam anatufundisha katika kisa hiki, Mwenyezi Mungu anatufundisha kupitia kisa hiki cha Yunus alayhi salam kwamba muhimu kukiri makosa yetu badala ya kujitetea. Mwisho kabisa, jamii inaweza kubadilika. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfanyia itaba, akamlaumu Nabii Yunus alayhi salam. Jamii ni ina watu ambao wanaweza kubadilika, inaweza kubadilika na watu wanaweza kutubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja, na wakitubu kwa haraka Allah Subhanahu wa Ta'ala huweza kuiondoa ile adhabu. Kwa hivyo ni makosa makubwa sana kuwakatisha watu tamaa kama tulivyoeleza, lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapa nafasi wale wanaolingania. Unaweza ukawalingania watu lakini ukaona wakati ule hawafahamu, lakini kuna siku ambazo watakuja kufahamu, na pengine katika kufahamu kwao wakapeleka gurudumu mbele la Uislamu na dawa. Na haya ni mifano mingi sana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu walitangaza vita katika kumuua sallallahu alaihi wasallam kama Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, lakini Uislamu wake ukawa Uislamu wa kiajabu, akasilimu na akaleta makubwa katika Uislamu mpaka akawa khalifa wa pili wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bado watu ni wengi sana. Kuna watu walikuwa katika ukafiri lakini wakasilimu na wakapigana katika vita vya jihadi na Mwenyezi Mungu akakubali shahada zao. Waqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.